Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala ash-shamsa siraja wal qamara nura. Thumma as-salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadi wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du, mutabi'una al-a'izza, ndugu zanguni wafuatiliaji wa channel yetu hii pendwa kabisa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ama leo hii nakuletea njozi ambayo kwa namna nyingine pia ni njozi inayootwa sana na watu katika usingizi wao, njozi ya kuota nyumba, njozi ya kuota nyumba. Lakini kabla sijaieleza njozi hii, kwanza Bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezielezea njozi katika kitabu chake kitukufu cha Qur'ani. Ama moja ya njozi aliyoieleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana ni ile njozi inayopatikana katika Suratu Yunus aya ya 43. Allah Tabaraka wa Ta'ala anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, inni ara sab'a baqaratin simani yaakuluhunna sab'u ijaf, kwamba hii ni njozi ambayo tena aliota mfalme, mfalme ambaye anamiliki Bwana Yusufu, Mtume Yusufu alayhi salam. Na wakati huo Yusuf akiwa katika gereza amefungwa, tena gereza linalomilikiwa na mfalme huyo. Mfalme anaota njozi wakati Mtume Yusufu akiwa gerezani kwamba anasema, mimi nimeota nikaona ng'ombe saba wanene kabisa, lakini ng'ombe saba hawa wanene wanawatafuna ng'ombe saba waliokonda. Kwa hiyo hizi ni njozi ambazo Allah Subhana akazieleza katika kitabu kitukufu cha Qur'ani, na mimi leo hii nakuletea njozi ya nyumba. Lakini kabla sijaendelea, hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, basi yabonyeze mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, ibonyeze tena mara moja, na hapo utakuwa umejiunga kuwa pamoja na sisi na kuwa mwanafamilia wa channel hii. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillahi tabaraka wa taala yarhamukumullah, leo naelezea njozi ya kuota nyumba usingizini. Ama njozi hii ya kuota nyumba usingizini ina mambo mengi sana sana sana, lakini nitaanza na nukta moja baada ya nyingine, kwamba njozi ya kuota nyumba usingizini, tunasema nyumba ni sawa na mke. Nyumba ni sawa sawa na mke wa mwanamume aliyejistiri katika nyumba ya mumewe. Nyumba ni sawa sawa na mke wa mtu aliyejistiri katika nyumba ya mume wake. Lakini pia nyumba tunasema nyumba ambayo mume hurejea anapotoka kwenye mahangaiko yake na kumkuta mkewe na akapata mapumziko yake kwa mke huyo, ndiyo maana ya nyumba. Nyumba kama nyumba, haijalishi ilikuwa ina nini na nini, lakini ile kinachotosha kuwa na nyumba. Lakini pia tunasema njozi ya kuota nyumba usingizini ina maana nyingi sana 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 sana, kwamba tunasema kuota njozi ya nyumba katika nukta hii ya pili, tunasema nyumba inajulisha mwili wako au mfanyakazi au mtoto, ndiyo maana ya nyumba. Lakini pia nukta ya tatu tunasema pia mtu anapolala kisha akaota kuwa anavunja nyumba, tena nyumba hiyo ni nyumba mpya, unaota kwamba wewe ndio unaivunja, unaipromosha ibomoke kabisa, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba utapatwa na matatizo na shida na shari za aina mbalimbali zitakukuta. Ndiyo maana ya kuvunja Nyumba, tena nyumba yenyewe mpya. Ama nukta ya nne ya njozi ya kuota nyumba, nukta hii inasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anajenga nyumba, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utapata kheri nyingi maishani mwako. Ama nukta ya tano ya njozi ya kuota nyumba, ndugu zangu, biidhnillahi tabaraka wa taala, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa yupo katika nyumba iliyojengwa mbali sana na nyumba nyinginezo. Yani upo katika nyumba, kajumba kenyewe kapo mbali, labda porini huko mashambani, ni nyumba ambayo iko nje kabisa na nyumba nyingine katika muamala ule. Tena nyumba hiyo isiyojulikana ni ya nani, lakini ukajikuta upo katika ile nyumba, basi njozi hiyo inakujulisha mambo yafuatayo kwamba hiyo ni shari ya kaburi lako. Mtu kaota nyumba iliyojengwa mbali na nyumba zingine isiyojulikana kuwa ni nyumba ya nani, na ikawa watu wanaisema nyumba hiyo sana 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 kwa misemo ya aina mbalimbali wanaielezea ile nyumba, basi nyumba hiyo maana yake inakujulisha hiyo ni shari ya kaburi lako. Kwa hivyo ndivyo ilivyo. Lakini pia tunasema nukta ya sita ya mtu kuota njozi ya nyumba, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa amefungiwa ndani, tena ndani ya nyumba kwa minyororo na milango ikawa imetiwa kufuli, hali ya kuwa nyumba hiyo ipo katikati mwa nyumba nyinginezo, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba unatarajiwa kupata kheri nyingi sana na afya iliyokuwa njema kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Ama nukta ya saba ya njozi ya kuota nyumba usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kauona mlango wa nyumba, umelala ukauona mlango wa nyumba, basi njozi inakujulisha kwamba huyo ni mwanamke. Ukilala ukaona mlango wa nyumba, basi njozi hiyo inakujulisha huyo ni mwanamke. Ama nukta ya nane ya kuota nyumba, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anafunga milango ya nyumba, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utaoa mwanamke, utaoa mwanamke. Ama nukta ya tisa ya njozi ya kuota nyumba, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa milango ya nyumba imefunguliwa, na kujulisha haya yafuatayo kwamba unabashiriwa kupata riziki nyingi sana katika maisha yako. Ama nukta ya 10 ya njozi ya kuota nyumba kwa huruma na utukufu wake subhana, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaota mlango wa nyumba kisha akafungua kikomeo cha mlango, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba umefungua vifungo vyote katika maisha yako, vifungo vya kichawi, vifungo vya kishetani, vifungo vya kijini. Na kama kikomeo ulikifungua, yani kikomeo ukawa umekifungua kwa uzuri kabisa bila kupata shida wala nini, maana yake huo ni ushindi mkubwa sana ambao ulioupata kwa uweza wake subhanahu wa ta'ala. Kwamba wapo watu ambao ndugu zangu, kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala wamepatwa na machawi ya aina mbalimbali, wamepatwa na mitihani ya aina mbalimbali, hasa wametupiwa machawi, wamerogwa na kadhalika. Sasa mtu unapopata njozi ya namna hii inakuwa ni njozi nzuri sana sana katika maisha yako. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akufanyie kheri na utukufu wake subhanahu wa ta'ala inshallah. Ama nukta ya 10 ya njozi ya kuota nyumba, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa milango ya nyumba kisha akafungua kikomeo cha milango hiyo, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba umefunguliwa vifungo vya ukichawi na vifungo vya kishetani. Umeota ile milango, kisha ile milango ukaenda katika ile milango ukafungua vikomeo vya ile milango yenyewe, basi maana yake unaambiwa umefunguliwa vifungo vya kichawi na vifungo vya kishetani. Lakini pia tunasema Na kama kikomeo ulikifunga, yani katika ile milango ulivyoiona, basi wewe ukaenda kufunga vile vikomeo ukaenda kuvifunga, basi maana yake njozi itakwambia kwamba umefungwa kichawi na umefungwa minyororo ya kichawi na ya kishetani maishani mwako. Kwa hiyo ndiyo maana ya nukta hiyo ya 10 ya njozi ya kuota nyumba. Ama nukta ya 11, njozi ya kuota nyumba, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa akaingia ndani ya nyumba na akafunga milango ya nyumba hiyo, basi njozi inajulisha haya yafuatayo kwamba unajizuia kufanya maasi kwa Allah tabaraka wa taala. Hiyo ndio maana yake. Kama jinsi Allah tabaraka wa taala anavyosema katika suratu Yusuf aya ya 23 baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, anasema wa ghallaqatil abwab. Yule mama ni katika kisa cha mke wa mfalme alipokuwa akifunga milango kwa ajili ya kutaka afanye uzinifu yeye na Mtume Yusufu alayhi salatu wassalam. Ama nukta ya 12 ya njozi ya kuota nyumba, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa nyumba yake ni ya dhahabu, nyumba yake ni ya dhahabu, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba nyumba hiyo itaungua kwa moto. Unapoota nyumba yako kwamba ni ya dhahabu, basi maana yake nyumba yako itaungua kwa moto. Ama nukta ya 13 ya njozi ya kuota nyumba, tunasema mtu anapolala kisha akaota katikati ya nyumba iliyokuwa finyu, yani yupo katikati ya nyumba iliyokuwa finyu. Sasa akawa anatoka ndani ya hiyo nyumba ambayo ni finyu kwake yeye, akawa anatoka na akafanikiwa kutoka, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba umetoka katika dhiki, umetoka katika shida. Ndiyo maana ya nukta hiyo. Ama nukta ya 14 ya njozi ya kuota nyumba, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaiona nyumba, alivyoiona ile nyumba, lakini nyumba isiyokuwa na sakafu wala nyumba isiyokuwa na dari, yani kitendo ambacho paka mionzi ya jua inaingia ndani ya nyumba au mionzi ya mwezi inaingia ndani ya nyumba, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba mwanamke ataolewa. Njozi hiyo inakujulisha kuwa mwanamke ataolewa. Sasa ni mwanamke gani itategemea njozi hiyo ilivyoiota, mbele kulikuwa kunaendelea mambo gani, au kabla ya hapo kuota hivyo nyuma kulikuwa ulianza na historia gani katika njozi yako. Lakini nukta hiyo inakwambia mwanamke ataolewa. Lakini pia nukta ya 15 ya njozi ya kuota nyumba, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa katika nyumba yake kuna nyumba nyingine tena ndani yake. Yani ndani ya nyumba yako umeiota nyumba yako, lakini ndani ya hiyo nyumba yako kuna nyumba tena nyinginewe. Basi njozi hiyo inakujulisha hayo yafuatayo kwamba huyo ni mwanamke mwema, huyo ni mwanamke mwema, ndiyo maana yake. Ama nukta ya 16 ya njozi ya kuota nyumba, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa nyumba yake imerembwa vizuri kabisa, yani kwa marembo yote, basi nyumba hiyo maana yake ya njozi yako hiyo inakujulisha kwamba huyo ni mwanamke msaliti, huyo ni mwanamke msaliti. Ama nukta ya 17 ya njozi ya kuota nyumba unapokuwa usingizini, njozi hiyo au ndoto hiyo, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa sakafu ya nyumba yake ni vumbi, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Umeona sakafu ya nyumba yako ni vumbi tupu ndo lipo pale, basi maana ya njozi hiyo ni hii kwamba huyo ni mwanamume mwenye vitimbi, mwanamume mjeuri, mwanamume mdhulumati kwa mkewe, tena mwenye tabia mbaya sana kwa mke wake. Hiyo ndiyo maana ya njozi hiyo. Ama nukta ya 18 ya njozi ya kuota nyumba usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa ndani ya nyumba kumenyunyizwa maji kama kupunguza vumbi, yani ile nyumba ulivyoingia ikawa haina sakafu, Sakafu lake ni la vumbi, lakini kumenyunyizwa maji, lengo kuondosha vumbi. Basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utapatwa na matatizo makubwa sana kutoka kwa mwanamke. Ukubwa wa matatizo hayo kulingana na kuroa kwa udongo ule au kwa sakafu ile. Kama ile sakafu iliroa sana, basi na matatizo atakayopata kutoka kwa mwanamke yatakuwa ni makubwa sana. Na kama ile sakafu iliroa tu kidogo, ilirashiwa rashiwa tu kidogo, basi na matatizo hayo yatakuwa ni madogo ambayo yanatarajiwa kukufika kutoka kwa mwanamke. Nitaishia katika nukta hii ya 19 ya kuota nyumba. Biidhnillah subhanahu wa subhana, tutaendelea kupata njozi zingine na zinginezo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Lakini nikuombe, nikwambie ya kwamba ilinde njozi yako, itunze njozi yako, ifuatilie njozi yako. Njozi yako ni maisha yako, njozi yako ni kazi yako, njozi yako ni kila kitu kwako. Ima ikiwa ni mambo ya mabalaa yanayokukuta au ulionayo au yaliyokukuta, njozi inaweza ikawa imeshakwisha kukueleza yaliyokukuta, au njozi hiyo imekuja kukueleza balaa ulilonalo sasa, au njozi hii inakuja kukueleza balaa litakalokuja kutokea mbeleni. Lakini pia njozi ni kitu ambacho kinakuja kueleza pia kheri uliokuwa nayo hapo awali. Lakini pia njozi ni kitu ambacho kinachokuja kueleza kheri ambayo ulionayo sasa hivi. Lakini pia njozi ni kitu ambacho kinachokuja kukueleza kheri utakayokuja kuipata siku za usoni. Sasa iwe ni shari, iwe ni kheri, nini cha kufanya? Ifuatilie njozi yako na ujue nini maana yake, na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa njozi hiyo utapata matokeo yaliyokuwa mazuri. Pengine unaweza kuwa unalalamika maisha magumu, lakini kumbe njozi inakuja kukupa njia nzuri ya kuweza kufikia malengo yako. Inshallah, kabla sijakuaga ikhwani, ndugu zangu, hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, basi yabonyeze mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze mara moja. Lengo na kusudio ni kwamba wewe utakuwa ni mwanafamilia wa chaneli yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala, na utaendelea kupata yaliyokuwa mazuri inshallah. Ni mimi ndugu yako Sheikh Khamisi Suleimani nikuage kwa kusema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.